Kwa sababu hata usalama wa taifa hizi taarifa wanazo. Sawa, nani watu wa CCM wa taarifa wanazo juu ya kifo cha Magufuli, kwamba taarifa zilitoka awali kabisa hata kabla Magufuli mwenyewe kuondoka. Hawa watu wakamatwe, hawa CCM mtandao wakamatwe haraka sana, yani haraka haraka iwezekanavyo, wakamatwe waweke ndani. Kikwete na wenzake wote wawekwe ndani, wasije tena, wasije wakakimbia nchi hawa, yani wawaiwe haraka sana, yani nashauri haraka sana. Afande CDF, nakuomba, hii ni muhimu sana, naomba ingilia kati, haki itendeke katika hili kifo cha Magufuli kichunguzwe. Sasa ningependa nigusie kitu kimoja. Mwaka 2005 kuna kiongozi mmoja wa kijeshi ilisemekana alilishwa sumu. Kilikuwa kipindi hiki cha mambo ya uchaguzi, kuna kiongozi mmoja wa kijeshi ilisemekana alilishwa sumu, na hii imekuja baada ya yeye, ilisemekana kwamba alikataa, kuna baadhi ya maagizo alikataa, kwamba alilazimishwa au aliambiwa jeshi litumike kwa namna moja au nyingine kuwapa ushindi chama tawala. Ilikuwa mwaka gani? 2015. Na imani baadhi yetu tulikuwa tunakumbuka hii issue ilivyotikisa taifa by that time. Na huyu mtu, huyu kiongozi alikuwa anapendwa sana na wanajeshi pamoja na raia, walimpenda sana. Sasa mimi nataka muunganishe dots, Watanzania wenyewe muunganishe dots. Kuanzia kifo cha Magufuli kwamba aliwekewa sumu. Huyu mzee Mangula, huyu mzee Mangula wa huyu na ndio wa CCM, mnaweza mkachunguza. Na watu wote waliokuwa wapo tofauti kimsimamo au kimawazo na Kikwete wapo wapi mpaka kipindi hiki? Na pia ikiwezekana muweze kuunganisha doti mpaka kipindi cha Nyerere, then mtapata majibu, alafu mjiulize huyu mtu ndio mnataka mumrudishe madarakani. Maana hakuna asiyejua, yani kulazimisha hii issue nzima, kulazimisha huu uchaguzi huu. Kikwete anahusika kwa 100%, hawezi kuepuka hiki. Na hatuwezi kukaa kimya, lazima tuongee ukweli. Unajua ukweli ndio unaponya taifa. Anahusika. Kwa hiyo yeye anataka ajifichie humu kwamba okay, tukishaingia madarakani hapa kuna baadhi ya uchafu wake utafunikwa. Hii haikubaliki, haiwezekani. Haiwezekani. Samia yupo kwa ajili, Rais Samia yupo kwa ajili ya kunanili, yupo tu, ila watu ambao wapo nyuma yake ni hao kina Kikwete. Huyu mtu adhibitiwe, akamatwe yeye na mtandao wake haraka sana, kujibu hizi tuhuma za kifo cha Magufuli. Yaani akamatwe haraka sana. Tuwezi kuacha tu mambo hivi. Tukiacha mambo yaendeende hivi tutaharibu taifa. Na mimi siwezi kukubali nikiwa hai.